Omi.
Ya.
Hali mbaya sana leo. Mpaka sasa hivi magari hayajaja na wewe ndio master wa kijiwe.
Eh bwana, da.
Tunafanyaje ndugu yangu?
Hapa kuna Asmani aliniambia atakuja mida saa 7 au saa 8. Riziki zipo, tutapata riziki. Zipo nyingi sana.
Ah, hilo ndo swala mzee.
Alafu kichai kama leo weekend leo.
Hiyo ndo issue sasa mzee wa kijiwe. Hiyo ndo issue.
Leo weekend watafika wengi tu, riziki zipo.
Yaani issue sio mimi mwanangu, mimi watoto, hali niliyoiacha home ni hali mbaya kinyama.
Bora wewe bwana, mimi waifu kashika suruali leo. Utoki hapa bila hela mboga.
Ah?
Bwana wewe, bwana wewe.
Usiniambie.
Na waifu si unajua mwili mkubwa mimi mdogo.
Ah, ndio.
Na siku ile alikuja alimfuata hapa anakuja kuchukua hela ya mboga.
Wewe.
Na kwani ulimuoa Tolu namna ile ndugu yangu?
Naishi si mapenzi mwanangu.
Dai bwana, kweli yako itakuwa tete.
Mapenzi.
Inabidi ukaze hapo kabisa. Tena pambana.
Akukunji kweli yule?
Anaenda kindewa. Unajua mwanaume ni mwanaume.
Unajitutumua hivyo hivyo yani.
Unajitutumua mbishi.
Ndio inavyotakiwa.
Fanya kweli bwana, yule maza wa TRA alete gari afu anaandaga anachaga mpunye wa kutosha yani bwana.
Unajua sisi ndio kijiwe ujue.
Yes.
Na sisi ndo makontawa, alafu sisi kitambo kwenye au sio bwana, kama wewe una familia mimi na familia, njia ya chooni ujue kiota majani na kuwadharau.
Game.
Inakuwa dharau.
Wale hawana majukumu hawajui umuhimu wa hela.
Sasa mimi nakwambia, yani njia ya chooni imeshaota majani. Watu hawaendi.
Usiniambie.
Yani huu mwezi wote maisha yangu yani kama hivyo unavyoona kazi hamna.
Wandewa wandewa. Vipi mwanangu
Ah,
Bwana mdogo ndo
mkubwa?
vipi chifu?
Ah, safi.
unaingia bwana mdogo.
Ah,
Wewe naona mpo leo mshakula
Wewe ndo unaingia zako hapa.
ndio.
hela zenu mizigo sasa hivi mmenona unacheka tu muda wote.
Wewe tulia wewe.
Sasa sisi ni makontawa.
Wamekuja
Haya
Karibu,
wamelonya nini?
bwana, wacha tukae tutafanyaje sasa nadhani.
karibu, karibu, karibu. Sisi ndo makontawa kwenye game kitambo.
Naona mshakula.
Tumependeza sisi.
Ah, nyie nini bwana mshakula toka asubuhi mpo hapa, mimi nimechelewa nakwambia huko hadi tete ieleweki yani.
Wewe unaambiwa kuwa uyaone, naona hujajua bado wewe.
Wasema gari la kwanza nipeni mimi jamani, naombeni yani nina shida, gari la kwanza nipeni mimi.
Ah, uongo wewe, uongo wewe.
Nimeliwa kwenye kamari nikarudishe kule langu.
Uongo bwana mdogo. Yaani kwenye kamari, hatuna familia hapa.
Ah, mimi nimeliwa kwenye kamari nikarudishe kwanza langu.
Watu na familia hapa, watu na watoto zao.
Hao si wanaishi zao kubeti, wanabeti sana hao, wanabeti beti, mambo ya kubeti ovyo ovyo tu hao bwana.
Hao ndo watu kwa Wahindi hao.
Hawana majukumu.
Hebu unasikia mzee Omi, watu wengine hawa bwana.
Ah, hao ndo watu wa Arsenal na Man U hawa.
Sio kuwaweka kijiwe. Sisi tunawaza habari ya familia, yeye anawaza kwenda kubeti.
Umeona?
Mambo ya kitoto leta kijiweni sasa.
Sasa kweli atakuja kupata kazi namna hiyo hapa? Yaani gari ije tumpe huyo apate hela akabeti. Yaani tuache kupeleka nyumbani watoto?
Hapo yupo na yule mwingine yule bwana mdogo nani yule?
Unafiki kibao namna gani ni uongo na kwa mwingi.
Sema wote tisa jamani, yao mimi 10 nimpe gari moja tu, nimeacha huko nimeliwa huko jamani, yani vibaya mno.
Hatujapata gari toka asubuhi hata moja, ona tuambie habari ya kuliwa ndugu yangu.
Ah, mjapata gari mnacheka muda wote, mnapiga story mjapata gari vipi sasa?
Mgosi wa kijiwe anaelewa ratiba zote, mgosi wa kijiwe yeye ndo anajua mambo anapangilia vipi, mambo
Ah, mimi
Hauwezi ukafanya
anakwendeje na
nimeomba tu.
kazi.
nini, mgosi wa kijiwe anaelewa.
Afu kibaya zaidi kwenye game wana muda mwingi.
Mimi utafanya mambo.
Afu ile game ndio kwa uaminifu. Wenyewe vijana sasa wanacheza kamari, jokeli.
Si ndo hapo sasa.
Unaona zile pale zile.
Ah, mimi nimeomba tu.
Tulishafanya mazingira kibao.
Mara ngapi Baima ananiomba wala kosa hela ya familia yake, mimi nampa gari langu moja naosha.
Ah, hamna. Yani bora afu msikia sasa mbona bora ya huyu kuliko ule mwenzake yule.
Huyo mwachie, mbungie kwanza, mbungie kwanza.
Yani bora ya huyu kuliko ule mwenzake mara oh nimeisha ndio mida yake.
Ifike mahali watoto tuwa cancel wanatuzingua yani, tuwa cancel wasije kijiweni.
Hii ndio mida yake. Unajua kama mida hii ndio mida yake yule kijana. Ah, unaona sasa huyo hapo huyo.
Oa vipi ndugu zanguni? Oa kama kawa.
Tunaona
Hata kama usipotaka mwanangu.
Kama kawa, kwani salamu ni lazima?
Wewe useme kama ume nani ndugu yangu kwa shilingi ngapi?
Bwana wewe. Wewe
Salamu lazima watu.
Ah.
unakuja umepiga perfume kabisa kwenye kazi?
Karibu kwa huku, karibu kwa huku, karibu
Mimi si unajua mimi
Bwana.
kwa huku.
msahau sababu.
Karibu kwa huku, karibu kwa huku, karibu kwa huku.
Ni kazi kazi mzee baba.
Kaa. Mmoja na kitu gani ndugu yetu? Maana kidogo bila thamini sana wewe.
Ona simu kali nini?
Kama kawaida. Ndio mambo yangu haya.
Vipi hali yako ya maisha? Tangu juzi na jana. Ah, karibu kijiweni. Uvumilivu unatakiwa kidogo hapa na subira. Sasa tumekaa tangu asubuhi tuko hapa, tangu asubuhi tuko hapa.
Naona majani nini? Bwana.
Tumechukua muda mwingi sana hapa ujue.
Sikia Omi. Hawa watu wengine ndugu yangu hawa ndio wanatuchawia.
Ndio.
Hawezi kuja kijiweni cheki pensi kali ana stiki kubwa sijui ametoka kula supu alafu anachezea simu. Watu tunatafuta hela mboga hela nyanya.
Ah.
Unajua nini mgosi wa kijiwe? Huyu apange foreni kama magari anavyopanga foreni.
Alafu sana kuelekeze kitu, ujue inakuwa vipi? Hawa wana akili moja vijana sasa hivi kwamba hisi sema kijiwe, wanakuja watu wengi wengi tofauti tofauti.
Mzee baba.
Hawa wana akili za kuelewa kwamba hapa atakuja na mama wenye riziki kwamba pate malio fulani. Wewe kuja kama hivi kibeza mimi, afu malio. Sasa ni malio watu wa mjini.
Ndio jinsi alivyo huyu.
Ndio mama Lioa anaonekana tu huyu anaonekana tu huyu.
Hao ndo mamalio.
Lakini dogo hizi story tu zisikukatisha tamaa bwana.
Watu wa mjini.
Unajua tena.
Si unaona ameanza kujifanya anaweka uchebe nini, anaachia achia sasa hivi nini.
Sogo manago kama sisi tuna miondoko yao. Tunaona miondoko yao mara pesi kali,
Baima, Baima,
Yes.
singlendi nini namna gani?
wewe mtu vipi alosema anakuja na gari kwanza wewe?
Sikiliza. Pamoja tunapiga story zote hizi bado home kule. Kama vipi mpigie mangi nikachukue unga pale na sukari, watoto wakale kwanza, mambo mengine tutakuja kufight.
Yaani wewe mimi nakuelewaga sana. Yaani unaletaga vitu ambavyo vina mantiki kidogo. Bora tukachukue mzigo, baadaye tukipata pesa
Sasa anakuwa na familia yake sasa.
Sasa achana ule mangi, achana ule mangi, ule mangi si mudu sana, kuna mbondei fulani hivi.
tutapitisha.
Duka ipi ile pale bondeni mbele.
Mambo ndio hayo, ndio maana mimi nakukubali mwanangu.
We mimi chukulia wa 500 na unga kilo moja tu, uende nyumbani na nyanya. Mambo mengine tajiongeza baadaye.
Sasa mpaka huyu hapa ampigie afu aniambie niende, siwezi kwenda kichwa kichwa.
Ile kigoa
Mgosi wa kijiwe sikashamaliza kila kitu.
Wewe fika kwa mbondei yule mwambie bwana Alwatani. Dijala mwenyewe mwenye kijiwe chake tembo.
Sasa mzee baba, Tumtumie message yule jamaa ili
Asa mimi simu yangu sasa iko chaji.
Simu sio issue bwana. Mzee baba una nani hapo? Sio unafika pale unaeleza maneno mengi, unaanza kuzunguka tena huku tuchapike kule tena ukachapike tena maneno mengi wenye maduka yao haya bwana.
Sasa bwana hii watu wenye maduka wenyewe wanazinguaga sana.
Oa mdewa.
Usijali.
Wanaona ndinge yenyewe ndio hiyo inasogea jamani. Oa mimi nipeni gari moja kwanza nikarudishie langu kwanza kule nilipoliwa kwenye kamari
Ndinga gani?
Hiyo kazi kwanza wewe wengine unakuta wanapita
hii.
Unahakika nayo kama kazi hiyo?
tu.
Hiyo kazi si ndio mshikaji yuko anasema yule nani yule au si ndio huyu?
Ndio yule yule Asmani yeye ndo muda wake.
Ye DRW hiyo.
Tulieni basi, hata tuona tuna njaa sana baba.
Ndio yeye Asmani.
DRW hiyo.
Bwana fresh.
Jamani, oa kazi ya kwanza jamani, oa mdewa.
Ndio yeye.
Ongea naye sasa mimi ya kwanza
Basi tulieni basi,
Ndio yeye muda wake, ndio yeye.
tu nikarudishie hela kule.
mnashobokea yani atatuona tuna njaa sana, tulieni.
Subiria riziki. Kijiwe cha uaminifu hichi.
Anakuja mwenyewe ameshajileta huyo.
Kijua watu wengi wanakifahamu kwenye game hichi kijiwe kitambo.
Wewe si unajua namna ya kupangilia watu.
Ndio.
Oa ankoli. Vipi?
Mzee baba. Nakuona baba.
Beshi kazi au?
Fresh.
Poa.
Vipi chifu?
Fresh kwema.
Kwema bwana Eli?
Fresh inasemaje? Naona mpo kijiwe hapo.
Salama kabisa. Bwana.
Sasa nataka ipigwe povu bwana.
Au vipi eh?
Fresh kwema. Sasa nataka ipigwe povu hii.
Igusoguse yote kabisa. Kwa iguse yote au iguse
Hapa nani futa futa tu sababu na haraka sana yani.
na usafi je ndani?
Hiyo achana nao, wewe futa futa tu nje tu.
Kwa gusoguse nje tu.
Nje tu mimi na haraka sana yani.
Hamna shida chifu.
Kwa fanya chapu bwana.
Chapu chifu.
Poa poa bwana.
Bwana wateule.
Oi mzee baba.
Safi bwana hapo. Kazi.
Au sio? Nani sasa?
Hapa baba hivi wana majukumu kwanza, vijana chana nao hao.
Nipe kazi bwana hiyo mwanangu mimi oa mimi oa nipe kazi bwana mimi nimeanza kwanza
Hao watu makamali. Hamna mkuu kufanya kazi kwanza tena vijana watu kamali hao.
Au sio mzee? Mimi nakuaminia.
sema mnaangalia na usoni nyewe.
Tulia bwana kijana wangu, mko kamali.
Sema pa sasa hivi hatutaki bwana, anatuharibia riziki bwana. Mimi kwanza kuomba mbona nampaga magari yangu ule. Au sije kumpa magari yangu ule.
Unajua majukumu bwana. Wewe una majukumu gani wewe?
Majukumu kitu gani? Sije na majukumu bwana.
Majukumu ya kubeti.
Jua na familia, wao ushaliwa kwenye kamari.
Familia kitu gani?
Tulia kwanza kwenye kazi, wafanye kazi zao kwenye familia.
Au sio? Ngoja mzee apige mchongo pale.
Usijali riziki zipo kibao leo si weekend.
Apige mchongo nini?
Utapata kijana utabeti. Na muda kwa kubeti wewe bado.
Safi kabisa.
Mkongwe.
Yes mkongwe.
Ndio toa kitu kichonyoka.
Baba usijali.
Si unajua bosi mwenyewe mkali ule.
Kama inatoka Japani leo hii.
Au vipi eh?
Yeah.
Maana janja anungunika hapa anaongea maneno chichini kama mwanamke.
Achana nayo wacheza kamari hao hawana majukumu baba.
Wewe nini unajikuta majukumu wenyewe wewe? Ukiliwaga kwenye kamari na kuachia gari moja wewe. Sema sawa tutakutana tu.
Magari nyinyi mnataka kuosha yale magari ya watu wa nani? Magari ya watu wazima hamwezi kuosha kwenyewe hamjui bwana.
Bwana osha bwana, umepata ile riziki unaifanya na familia mwenyewe. Osha gari lako hilo.
Oya mzee baba.
Ni Mungu kaniamini, kanipa watoto.
Mimi nafuata ule mzigo kule sasa.
Upi?
Wewe si uliambiwa ukachukue mzigo kule.
Baba tufanye kwanza kazi bwana.
Atupige mzigo kwanza.
Sasa.
Haina noma. Sasa tukalala na ngoma moja ile leo.
Hamna riziki zipo nyingi sana.
Saa 7 saa 8 inaenda sasa hivi.
Muda bado. Hata unaanza saa 7.
Au sio?
Kuna yule anti yangu wa saa 10 yule. Yule mhasibu wa benki yule.
Acha tuendelee kuganga. Tuendelee kuganga.
Afu muona ndinga lile. Muona kazi ile pale ile.
Okay. Anakuja hapa kweli yule?
Ile unajua nani yule pale yule?
Anakuja
Sasa ndo kaka Kimangi yule mwamba mwenye duka la pale juu.
Ulikuwa unamsema yule jamaa.
Ndo yule pale bigi yule.
Okay. Alete ngoma hiyo bwana.
Mbona riziki zipo nyingi sana.
Sema tusiangaliane usoni sasa, kana unatoa riziki angalia na watu bwana.
Alete ngoma hiyo.
Sio unaangalia wazee kitu gani sasa?
Hamna.
Mimi nakusikiliza mzee wa kijiwe.
Kuna wakongwe, afu watu wenye majukumu.
Wapi bwana?
Mimi
Lazima kwanza upige wewe. Ushanisoma eh?
Kwa ile napiga mimi ile show.
Hilo unapiga wewe kama kazi unapiga wewe.
Mimi nakuaminia mzee baba. Wewe mbona ndo mwenyewe.
Hao watu wadogo achana nao wanawaza makamali hao.
Waendelee kusubiri kwanza.
Unaelewa? Sina kazi zetu kibao.
Nakusoma mzee baba.
Wewe anaosha nani?
Ngoja kwanza ishi kijiwe cha utulivu. Hiyo watu ni familia.
Nipe nikimbize chapo tu.
Ile ya kwako mwanangu mteule.
Haina noma, naona Mangi sina mwenyewe anakuja hapa.
Mangi sina mwenyewe ndio huyo Sadigala huyo.
Nafagiliana nyewe.
Anakuja mzee baba.
Ehe, bigi mwenyewe huyo.
Oa. Kitambo sana mzee baba.
Naona mwanangu siku hizi unalea mpaka watoto siku hizi.
Vijana wangu wao mayoyo. Vipi lakini mbona kitambo sasa sijakuona?
Mwanangu nitoka kidogo.
Sema gari pakisa. Mbona gari kama vile kuzidi sana uchafu ile.
Pale chini pale chini kwenye wale mwepe unajua ndege ndege ya kulugungulu na nini yani.
Da, sema sio kwa bei ile tena bwana, gari mzidi sana kuwa chafu ile.
Sema nini? Wewe mwanangu poa.
Au vipi eh? Hamna shida basi.
Ngapi?
Bwana Bruno, chapu kaikamate brother.
Oe mzee baba. Fresh mkuu wa kijiwe wewe.
Chapu.
Wewe si ndo mwenyewe wewe.
Mdewa vipi
Tulia mtoto
Mimi
tena?
mdogo, una majukumu.
nakuelewa bwana.
Oa bigi, nipe kazi.
Nasikia mwanangu ulitoka mara moja.
Ah, mwanangu, unajua maisha yako kusumbuka na futa fanyaje bila kusumbuka.
Ah, mimi sinaelewa mwanangu mazingira mtoto wa kishua. Anasema nini? Niongea tabuku basi mwanangu nitoke mimi naona hata sielewi.
Nakwambia wewe unalea watoto.
Ah, watu wana tamaa.
Unalea watoto. Mimi hata kesho wakati mimi mwenzake unaona na struggle.
Ushanielewa, naomba nilikataa na tamaa sana. Umeona sasa?
Sana.
Wameshaua ngoma pale.
Weza naye weza naye weza yote. Yo ya yo ye.
Kuja tena mzee baba.
So right. Mara.
Mambo
yashakaa vizuri mkono. Ushaenda kichwani,
ushaenda kichwani.
Shamaliza tena unacheka tu muda wote. Unalia hapa.
Baba msosi ndio kila kitu.
Unalia kazi hamna, gari hamna, gari hamna nini?
Baba, nakubali.
Mambo amenyoka.
Kwa Mbondei nimeenda nimemaliza.
Ndio.
Nimechukua kilo zangu kadhaa, nimechukua. Wewe leo unanishangaa. Nishachukua mzigo wa mke wako nimeupitisha nyumbani.
Wewe kuna watu na viatu hapa na kuangalia tu ili nijue umepitisha kwa wife au umejipeleka mwenyewe.
Nishaupeleka baba sasa hivi. Tukae kijiweni hata mpaka kuchele.
Umeona sasa mambo yake alikuwa anasema.
Sasa nyie hela zenu za kamari sasa hivi vikija vigari mtaosha, mkacheze kamari.
Kama dogo bwana mdogo, kazi yake tu ni kushika simu tu. Yaani kaja tangu kaja yeye na simu tu. Tangu kaja na simu tu. Yaani kama na simu tu yani.
Kuna mtu na wewe. Wewe umesema kuna watu na viatu.
Nini? Mimi nawapanga kabisa hizi kazi zenu za kishamba kwa sababu gani? Mimi nimekuja hapa siku mbili siku tatu naona kazi zile zile. Hela ndogo, kazi zenu za kishamba, tafuteni kazi zingine.
Kazi?
Kazi zenu za kishamba. Mimi nimetoka Ukraine juzi. Sehemu nyingi nimetembea South wapi, nimefanya hizi kazi lakini hela ninayopata ni hela kubwa kuzidi hapa. Kazi za kishamba. Mtu unapewa 5,000 afu nalalamika nani una familia?
Una makuzi.
Gari gari moja gari
mdogo wewe. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Hataki mchongo wa dharau hapa.
Hilo ndo neno sasa.
Hataki mchongo wa dharau.
Mimi nawaambia kazi zenu za kishamba.
Hataki mchongo wa dharau.
Mimi nakwambia mwanangu kazi zenu za kishamba.
Ngoja na Sikiliza, sikiliza dogo, sikiliza dogo, situletee maafa.
kazi gani hizo babu?
Umenielewa? Yaani unavyotuambia si wa shamba ni kama vile wewe umeenda sijui Ukraine, sijui wapi, kama vile si wengine hatujatembea. Sikiliza, hata kama hatujatembea, lakini mimi nilikopita wewe hujapita. Umenielewa? Huwezi kuniambia mshamba kwa sababu mimi natafuta hela kwa sababu ndio maisha yangu sasa hivi mambo yameshakuwa magumu. Umeona? Sasa unatuambia si washamba wote watu wazima tumekaa hapa tuambia washamba.
Bwana washamba. Magari yanakuja hapa mnaanza kuchangia. Mara sijui na nini?
Acha dharau na kazi za watu.
Kwa sababu gani? Wazungu wanaendelea. Sisi wabongo hatuendelee kwa sababu Mimi nakwambia kabisa
Acha dharau na kazi za watu. Acha dharau.
Mimi nakwambia. Mimi nakwambia. Mimi nakwambia. Mimi nakwambia Mimi fresh tu.
Shona leo.
Vyovyote, mimi vyovyote, mimi vyovyote.
Malizana naye, malizana naye. Mpe vitu mzee baba. Anatuzingua bwana mdogo. Mpe vitu.
Mimi nakwambia brother. Mimi nakwambia mimi nishamaliza. Wewe hata kama ukiendelea endelea. Mimi nishamaliza. Wewe hata kama ukiendelea endelea. Mimi nishamaliza.
Mdogo wangu wala Lawama
Baridi tu, baridi tu. Wewe vyovyote tu fresh. Fresh tu.
Maliza mdogo wangu.
Maisha gani?
Kama tumezoea
Haya sio maisha.
Watu wanakuja, watu wanajaa bwana mpasue.
Sio maisha. Sio maisha.
Wasema tumezoea bwana wewe wa kwanza
Hatuishi hivyo.
Dharau.
Kwanza
Tafadhali, tafadhali.
Huyu mgeni kwenye kijiwe.
Wewe mzee Mzee
Sikiliza kwanza
Huyu nani? Huyu nani?
Msikilize ni. Msikilize naomba.
Uko dharau.
Ishakuwa jao hapo, ishakuwa jao.
Sasa lawama si. Kwani wa kwanza kumpasua wewe?
Hapana, ninyi ni watoto wa Mungu. Kaka njoo. Kwani ni nini? Kuna shida gani kati yenu?
Uko dharau au?
Hutaki kumwaga damu ya mwenzio kweli? Unaweza kuishi kwa gharama ya kumwaga damu ya mwenzio?
Mtoto mshamba huyu sister.
Hapana, ninyi ni watoto wa Mungu. Haijalishi mpo katika mazingira gani, mnatokea wapi, jamii gani, mnatakiwa kuishi kwa upendo. Hakutaki kuwa na magombano kati yenu. Hamtakiwi kabisa kugombana. Unafanya kazi gani?
Mimi naosha magari kijiweni kwangu hapa.
Na wewe?
Mimi nimekuja tu hapa kuna niko kwa wadau lakini nilikuwa sielewi kazi unazofanya za kishamba hizi.
Hutaki kusema hivyo.
Kazi za kishamba mimi nakwambia.
Lakini pia kaka, nguvu zako wekeza katika kufanya kazi vizuri. Ukimpiga mwenzio ukiua unapata faida gani? Unapata faida gani kuondoa uhai wa mtu kwa sababu tu ya kosa dogo? Kinywa, huu ndio ulimwengu wa uovu. Katika kinywa kimejaa kila aina ya uovu, lakini katika moyo wako weka kusamehe. Kitabu cha Zaburi.
Dharau zako mdogo wangu wewe.
Hapana, hapana. Nasomea neno la Mungu kidogo. Nasomea neno la Mungu kidogo. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Haijalishi ni dini gani, unatokea wapi, hata haijalishi mara ya mwisho umeshika Biblia lini au haujui kabisa. Zaburi 133 mstari wa kwanza unasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ninyi ni vijana, mnatakiwa kushirikiana. Mmekiweka kijiwe kwa ajili ya kazi. Ongeeni maneno mazuri. Nimetoka huko nilikotoka, nimekuja nimeambiwa hapa wanaosha magari vizuri, vijana wanajituma kwa moyo, wanafanya kazi. Nimeambiwa kabisa ukija hapa unafanyiwa kazi ya uhakika na haraka. Lakini nakuja hapa nakuta namna hii, mnaondoa hata baraka zenu.
Umetuharibia sana huyu jamaa huyu.
Lakini mkiishi kwa imani, mkiishi kwa amani, baraka zinakuja.
Watu wadogo wa sister.
Wewe unatakiwa kuvumilia, ulinde hazina ambayo Mungu ameweka ndani yako.
Kwa zamu yangu gari hilo.
No, hamtaki kugombana, hamtaki kabisa kugombana. Ukimwaga damu ya mwenzio umeshaharibu maisha yako. Hiyo damu itakulilia mpaka uzee wako, na ni bahati tu kwamba ufike uzee.
Sikiliza sister.
Lakini naomba mpunguze jaza. Ishini kwa upendo na amani. Sisi ni watoto wa Mungu na ni kama vyombo kabatini, havikosi kugongana.
Oh, kituome. Sikiliza bwana. Shakuwa jao.
Kwa hiyo hamtaacha kukoseana, lakini katika moyo wako weka kusamehe. Mnatakiwa kuishi mnasameana, mnavumiliana katika kila aina ya udhaifu. Pendaneni, nyinyi ni vijana wadogo, mkishirikiana mtapeana mawazo, mfanye kazi vizuri, lakini sio kuishi hivi mnashindana.
Okay. Oya, mkuu wa kijiwe.
Unapata nini?
Mimi nafikiri sister kaongea vizuri.
Nipe kazi mimi nianze kabisa. Sisi tunakuja kuosha gari.
Hapana, sikiza kwanza. Kuna issue huyu dada anaongea kitu cha maana kabisa. Umeona bwana? Mimi nafikiri yameingia sana, mimi yameniingia, sijui wewe.
Sahihi. Hata mimi pia kidogo amenigusa
Umeona? Sijui na huyu hapa kama ataendelea na dharau zake, lakini dada akatupa kabisa ma evidence yao ya ushahidi kabisa, ushahidi wa Mungu hapo. Umeona, kutoka kwa Mungu kabisa
wazi.
Oya, mkuu wa kijiwe.
kwamba tunachofanya sio.
Bwana.
Shakuwa jao, malizana naye.
Lakini mimi nafikiri dada alichoongea ni kizuri.
Da.
Nipe kazi Omi.
Sahihi kabisa.
Haipendezi.
Nipe
Sahihi kabisa.
Na Mungu awasaidie iwe
kazi Omi, nipe kazi hiyo.
Fanyaje sasa sister?
ikitokea tena. Kama watoto wa Mungu mnatakiwa kuishi kwa umoja na upendo katikati yenu.
Ndio. Yeah.
Tofauti hazitaacha kuwepo. Kila mwanadamu ana udhaifu wake, lakini kwa hofu ya Mungu, kwa kumheshimu Mungu, hutaki kuchukizwa na madhaifu ya mwenzio, hata ukafikia hatua hiyo ya kutaka kumwaga damu yake.
Ah, kweli samehe sana sisi. Tusamehe sana.
Tena katika kazi yako kabisa mngeharibu maisha yenu.
Tusamehe sana. Kweli tusamehe sana.
Kwa hiyo mjitahidi sana muishi kwa upendo, magombano
Tusamehe sana sisi. Tusamehe sana.
Tusamehe bwana.
yasiwepo kati yenu, ishini kwa amani.
Tusamehe sana sister, tusamehe sana. Tusamehe sana.
Sisi wote ni watoto wa Mungu, naomba tukusanyike wote pamoja.
Tusamehe sana. Tusamehe sana sister.
Kweli bwana, acha wamalizane,
Tusamehe sana sister. Tusamehe sana.
Yes, sisi wote ni watoto wa
acha wamalizane hao.
Tusamehe sana ndugu yangu.
Mungu, pataneni.
Tusamehe sana.
Mungu anawapenda sana.
Samahani sana. Tusamehe sana ndugu yangu.
Asante, tumekuja kuosha gari lakini tunaosha pale.
Kuwepo na amani. Nimekuja kuosha. Bei gani kwani mnaosha?
Oh, mimi nipe kazi sasa, mimi nimalize niondoke kabisa.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.